Na tutamalizia Mheshimiwa Lubeleje, Senator.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa nafasi nami niweze kuchangia hotuba hii ya Waziri wa Ujenzi na Mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Nimpongeze waziri, manaibu waziri, makatibu wakuu na watendaji wote wa wizara hii. Lakini nampongeza vile vile meneja wangu wa TANROADS wa mkoa wa Tanga kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona kwenye kitabu nimetengewa fedha kwa ajili ya kujenga daraja la silabu moja ambayo inakwenda Odi Korogwe kwenda Bombo Mtoni, ile barabara kwenda Bombo Mtoni, na silabu mbili ambayo ni Maguzoni kwenda Odi Korogwe. Naomba nichukue nafasi hii kushukuru, kwani nisiposhukuru katika hili nitakuwa sijamtendea haki meneja wangu wa mkoa, kwa sababu eneo hili ni sugu na sasa hivi mvua zinanyesha pale Korogwe, huwa mara nyingi kunatokea mafuriko makubwa pale Odi Korogwe. Kwa hiyo kwa kitendo cha kutengewa hizi fedha, niombe sana basi fedha hizi zikitoka iende kafanye kazi ili kusudi wananchi wa Odi Korogwe waondokane na yale mafuriko ambayo wanayapata kila mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie barabara inayotoka Odi Korogwe kwa Meta kwenda kwa Shemshi, Dindira, Bumbuli, Soni. Nimeona imeandikwa humu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Marehemu Profesa Maji Marefu alikuwa anaizungumzia sana barabara hii. Iliwekwa kwenye ilani ya uchaguzi, lakini naona wameweka hapa kwa ajili ya upembuzi yakinifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe sana fedha hizi zikipatikana, huu upembuzi yakinifu uende ukafanye kazi, kwa sababu ni miaka 15 sasa tunasikia tu upembuzi yakinifu, upembuzi yakinifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata watu wa milimani wanahitaji barabara za lami. Kwa hiyo nimuombe waziri, pamoja na kutengea fedha hizi, fedha hii itoke ili kusudi kafanye hiyo kazi ya upembuzi yakinifu, isiwe kila mwaka, kila baada ya miaka 5 inaandikwa tu kwamba upembuzi yakinifu. Niombe sana, barabara hii ni muhimu kwa uchumi, barabara hii ni muhimu kwa utalii. Barabara hii inazalisha, kwa maana kata zilizoko kule milimani kwa Korogwe vijijini wanazalisha hiliki, wanazalisha maharage, wanazalisha vyakula chungu na nzima. Kuna soko kubwa pale chini. Niombe sana safari hii, naomba ifanyike hii kazi ili kusudi na watu wa milimani waweze kuonja barabara za lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ombi sasa, Odi Korogwe kwa Mndolwa, Bombo Mtoni, Maramba, Mabokweni, barabara hii nayo iingizwe angalau kwenye upembuzi yakinifu. Hii barabara nayo ni ya kiuchumi. Mkitusaidia barabara hii inasaidia masuala ya kiutalii lakini na kiuchumi, lakini ni barabara muhimu sana kiusalama. Endapo kunakuwa na jambo lolote, hizi barabara zilizoko huko mjini, hii barabara itatumika. Kwa hiyo naomba sana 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 Mheshimiwa Waziri, barabara hii muitazame kwa jicho la huruma kuweza kuiwekea sasa angalau na yenyewe iingie kwenye upembuzi yakinifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe barabara sasa ya Odi Korogwe, Lwengera Darajani, Maguzoni, nayo barabara hii ianze kutazama. Barabara hii ikitokea pale Maguzoni, maana akitoka Tanga akija Maguzoni anakuja Lwengera Darajani, anatokea moja kwa moja Korogwe kwenda Arusha. Hii barabara itakuwa kwanza inafupisha mwendo wa kuzunguka mabasi kutoka Tanga kwenda Segera, alafu watu waende. Lakini vile vile ni barabara ya kiuchumi. Injinia wangu Ndumbaro anaijua barabara hii. Kwa hiyo naomba sana ikiwezekana na yenyewe iwekwe kwenye mpango angalau ya upembuzi yakinifu ili kusudi iweze kuwekwa lami. Hayo ndio maendeleo yenyewe tunayapeleka vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala la TBA. Mwenyekiti, TBA wanakabidhiwa miradi mingi ya ujenzi, lakini inaonekana kabisa kwamba kazi wanazopewa ni nyingi kuliko uwezo wao. Mimi niko kwenye kamati ya laki, tumekwenda kutembelea miradi pale Kahama.
Tumekuta kuna mradi ambao wamepewa kuujenga, ule mradi hawajaukamilisha na wameutelekeza hapo, na fedha wamepewa wanakwenda kujengea miradi mingine. Hasa niombe basi, kwa bahati mbaya sana TBA wanaonekana hawana fedha, wanasubiri wapewe fedha ndipo waende wakajenge miradi. Sasa kwa kufanya hivyo tunachelewesha miradi. TBA ni lazima iwe na fedha za kwenda kufanyia hiyo miradi, sio wanapewa kazi alafu ndio itafute fedha waende wakatengeneza ile miradi. Kwa hiyo ninaomba sana TBA ikiwezekana wapunguziwe miradi waliopewa kwa sababu uwezo wa kuikamilisha hawana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nisaidiwe kutoka pale kwa Meta kwenda kwa Mndolwa kumewekwa alama za X kwenye nyumba za wananchi. Sasa nataka nielezwe hawa wananchi hawa wamewekewa alama za X toka 2016 na mwaka huu tena kuna nyumba zingine zimeenda kuwekewa alama za X. Sasa sijajua, labda ndio hili ombi ninaloomba kwamba nataka kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuweka lami. Kama sivyo basi mniambie kwamba je, mmeweka alama za X kwa ajili ipi, na kama hawa wananchi wangu waliowekewa alama za X watalipwa au hawatalipwa, kwa sababu mmesitisha kwamba wasiendelee kujenga kwenye yale maeneo ambayo wamewekewa alama za X. Sasa maana yake kutoendeleza kujenga, wameacha kwenda kufanya maendeleo yao katika nyumba zao. Sasa niombe mniambie kwamba je, alama zile za X watalipwa ili kusudi waweze kuendelea na shughuli zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kushukuru. Nimeona tumetengewa fedha kwa ajili ya ukarabati wa uwanja, kufunga mitambo ya ulinzi na usalama katika viwanja vya ndege pale Tanga. Lakini pamoja na hilo, tunaomba basi tutengewe fedha ili uwanja ule uweze kukarabatiwa kama vinavyokarabatiwa viwanja vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, na sisi tunahitaji Bombardier itue pale Tanga. Tunahitaji sana, wananchi wa Tanga wana uhitaji wa Bombardier. Kwa hiyo tunaomba sana, pamoja na kuweka hivyo vifaa vya ulinzi, lakini iwe ni pamoja na kufanya ukarabati wa kutosha ili Bombardier iweze kutua pale Tanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishukuru serikali kwa kazi kubwa ambayo umeifanya ya ukarabati wa reli ile ya kutoka Tanga, Korogwe, Mombo na kuendelea huko mbele. Tumeona kabisa kazi nzuri ambayo inafanyika, naipongeza sana serikali. Lakini hata hivyo nitakuwa sijatenda haki endapo sitampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya, lakini kwa maamuzi ambayo ya uthubutu na kufanya kutekeleza miradi mbalimbali kama vile ya ujenzi wa reli ya standard gauge, ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege.
Malizia, malizia Mheshimiwa Chatanda, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Flatei.